Ya, inakuwaje watu wangu, kama kawa wananiita RT ndani ya BM TV Kenya, of course your number one online TV in the town. Na siku ya leo mtu wangu nimeweza kubahatika kukutana na wazee fulani wazito ambao wanafanya kila kitu katika hii industry. Inakuwaje watu wangu?
Poa sana,
Fiti sana, fiti sana.
Karibuni sana mazee kwa BM TV Kenya.
Asante sana, tunashukuru sana.
tunashukuru, asante sana.
Kwanza kabisa kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, mtambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
Naam. Majina kamili mi najulikana kama Yako Suleiman, lakini jina la sanaa mimi kwanza ni mwanamuziki, ni msanii. So jina la sanaa najulikana kama Saji.
Ehe. Saji mwenyewe.
Saji.
Sawa sawa, utakuja utuelezee Saji ilitokanaje. Na bro,
Yo, kama vipi jina la nyumbani najulikana kama vile Ian Dulu.
na
Naelewa? Lakini la stage name najulikana kama vile Msema Kweli.
msema kweli mwenyewe.
Yeah, Msema Kweli mwenyewe.
Ni vitu gani ambavyo huwa unasema kweli?
Kila kitu kakangu.
Eh.
Yeah, kila kitu kabisa yani.
Lakini muziki ni kufake, sijui.
Ah, kwa mziki yani mambo reality yani, ongelea tu ile kitu iko yani, tafuta fan base vitu kama hizo yani.
Eh. Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Na mnatokea maeneo gani?
Mimi natokea maeneo ya Tana River.
Tana River.
Ukija Tana River mji wa Garseni hapo.
Gariseni ndani ya Tana River.
Garseni Town, yeah.
Aha.
Yeah. Garcin Classic pale pale kama vipi.
Au sawa sawa. Watu wa Gariseni hapa mko na wasee wenu bana.
Yeah.
Represented.
Yeah.
Mnaita 00 004
004.
004.
represented.
Yeah.
Sawa sawa. Hebu tuelezeni kwa kifupi.
Naam.
Ilikuwaje Saji kujiingiza katika muziki?
Kwanza mziki huu mimi si kwamba ati nimejikuta ati nimejilazimisha sana kuingia kwa mziki. Nasema ni kitu ambacho nimekuja nikajikuta tu niko ndani. Niko ndani tu tayari. Si kwamba ati nimekaa siku hiyo ati nikatamani ama nimeona mtu fulani nikasema natamani sana kuimba kama fulani, yani ati nimeona kile chanzo ambacho kilifanya niimbe sababu nimemuona fulani.
Ukajipata uko ndani.
Nimejikuta tu tangu utotoni nini, naimba shule, imba wapi, kanisani, wapi, nikajiona nimeanza kurekod, yani hivyo hivyo tu nimeona ina flow yenyewe.
Unaimba imba. Kwa hivyo kipaji kilianza mazingira ya shuleni, kanisani.
Mazingira ya shuleni, kanisani,
Na mnaimba muziki gani ama unaimba muziki gani specifically?
Binafsi naimba mziki wa secular.
Secular.
Yeah. Lakini kumtukuza Mungu pia iko, si kwamba ati venye naimba secular bado ati siwezi kumtukuza Mungu.
Na ndio hapo nilikuwa nakuja hapo.
Yeah.
Umesema kuwa kipaji ulikidiscover ukiwa shuleni na kanisani.
Naam, naam. Yeah.
Iweje sasa unaimba secular?
Ukiangalia sana sana si ati nikiimba secular ati ni dhambi. Kwanza nikiwa kanisani tayari kama mimi ni choir master.
Ndio. Wow, kwa master mwenyewe.
Yeah. Ndio. So unachunguza ya kuimba mziki wa injili pia ni mzuri sababu utakuwa unaeneza injili. Na hii secular pia sijaona kwamba ati kuimba secular ni dhambi, sababu nikiimba kama mfano mtu usilie kwa sababu ya mapenzi, bado naeleza mtu kitu, ama nimwambie mpenzi nakupenda, bado tunaishi ile ile life bado.
Kweli. Maisha halisi. Life.
So hata tukirudi kwa gospel bado nakwambia wacha dhambi. Unaona? So bado iko.
Sawa sawa. Na umesema wewe ni choir master.
Yeah.
Sasa wale members wako wakikuona kuwa unaimba nyimbo ya mapenzi wanaichukulia?
Wanapokea vizuri. Hata mchungaji wangu pia yeye anafurahia sababu anakuta ni kipato mimi nasaidika ile kidogo kidogo napata nasaidia nyumbani nini.
Anapokea vizuri
Anafurahia.
Ya, vizuri sana.
Yeah.
Msema kweli.
Yo yo.
Hebu tuelezee na safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Okay, safari yangu ya mziki kama mwenzangu alivyosema inaingiliana kiasi.
Ndio.
Yaani kama kipaji kiko, utajipata tu automatic umeingia katika game. Unaelewa, mi nilianza shule mara nyingi, nilianza shule kipaji changu ya msingi nikiwa kule Sparky Primary Mombasa.
Kweli. Shule ya msingi ama sekondari? Aha.
Nilianzia na huko. Unaona, ndo kaja kama Tana River, mambo ikazidi kuwa shega.
Aha.
Pia kanisani pia tulikuwa tunaimba sana pia.
Aha. Wow.
Unaelewa? So katika hizo pilika pilika ukaamua tu wacha tu nijiingize rasmi katika mziki.
Kwa muziki.
Yeah, nikaamua kuingia rasmi mpaka sasa.
Kwa hivyo ukaamua kuja na style gani ya muziki?
Okay, yenye nimependa zaidi ni hii rap game.
Rap game.
Yeah, rap game.
Hip hop ama R&B?
Hip hop, trap. Yeah.
Wow, wow. Hebu tuchanie kidogo kwa sekundi kama 10.
Unaelewa?
Yeah, ni chane. Okay, fiti sana.
Eh.
Game ni tough kwa wale wasiokuwa na akili. Usibishane na mimi, utachoka mapafu ukijifanya we mimi na huku hauwezani. Mziki wa kila moja, ila kila moja akapenda mziki wake na mashabiki zake. Ha?
Wow. Sasa niko na wasee wa hip hop na hapa
Ah,
Afropop.
Afro pop.
Yeah.
Vizuri sana.
Ndio.
Na tangu mwanze kujiingiza katika mziki mpaka saa hii, tukianza na Saji, tangu ujiingize katika mziki mpaka saa hii, ni mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye mziki?
Yes. Naam. Kwanza chenye naweza sema, mziki kweli watu wengi wako na historia kwamba kuna ugumu wanapitia
Ndio,
mpaka pale walipo. Hata wale ambao wako pale juu sahii bado ukiwauliza wanasema wanapitia.
kuna changamoto anapitia.
Hata ukiwauliza kina Diamond wale hawawezi sema ati wanapata tu ile mafanikio ati wanasema ati ah, sahii mimi ni buheri mafanikio niko sawa. Wanasema wana changamoto. So mi naweza sema kwa mziki siwezi sema ati sijapata mafanikio hata kama bado niko underground kiasi, lakini siwezi sema sijapata mafanikio sababu pengine nimerecord mtu nika drop YouTube kidogo ikaonekana onekana wimbo kidogo, ile hali nimeonekana nikaitwa kidogo kwa event, umeona, hata kama sio event kubwa sana ya mapesa mengi mamilioni, lakini nimeitwa ile kiasi ya ile hela ambayo nimetumia studio na nikarekodi, nishaitwa kama event kama tano, itakuwa imerudi maradufu, umeona.
Mm. Ukachapa show. Eh, like, ndio mara
So naweza sema hapo kidogo kipato kiko, umeona, manufaa hapo yapo.
yeah.
So manufaa mengi katika mziki ambayo nimeyaona yapo, sababu kama singejiingiza kwa mziki hapa tayari venye tumekaa pamoja, haya ni manufaa. Mi singekuona wewe kama ingekuwa si mziki, na sijui kesho ukinipata pale nje utanisaidia vipi.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hivyo mziki umekukutanisha na watu tofauti tofauti.
So hayo bado ni manufaa. Yeah, ni kweli.
Tukirudi kwa msemo kweli, ni changamoto gani ambazo umezipitia tangu anze mziki mpaka kufikia sasa?
yeah. Mpaka saizi changamoto zaidi huwa ni support.
Mhm.
Unaelewa, hiyo ni kitu ya kwanza. Though support iko, but inahitajika kuwa zaidi.
Ndio. Mm.
Unaelewa, kama mziki wetu wa Kenya mara hii, yani sana sana sahii inahitaji kuwa na management.
Mm.
Unaelewa, ndo ili uweze kufaulu.
Ndio.
Lazima kuwe na cartel fulani mwenye anaweza kukusimamia akakupigania ndo kipaji kikue zaidi.
Ndio. Kikua.
Unaelewa, sasa hiyo ndo challenge ambayo I think wasanii wengi wanapitia.
Ndio.
Unaelewa, unafanya mziki mzuri kabisa, lakini yeah, unaelewa.
Eh, lakini unakosa support. Na ukiangalia umesema mnatoka katika maeneo ya 004.
Yeah.
Ndio.
Ukiangalia Tana River katika mziki wa pwani ambao unatajika mziki wa pwani, kupata msanii kutoka 004 imekuwa ngumu.
Yeah.
Naam.
Sijui huu ugumu huu ambao upo mpaka sasa mumeuchukuliaje nyinyi ili kuweza kutoka ijapokuwa mnatoka maeneo haya?
Okay, kwangu mimi ugumu upo ili kuchukulia venye umesema ama tunatokaje.
Mm.
Mi naweza sema wapo watu wenye at least wanang'ang'ana sana na mimi nashukuru.
Eh. Mm.
Mi naweza sema 004 kipaji kiko na tuko na watu wengi kabisa wenye wana vipaji.
Eh. Kweli.
So kuna niseme beste, rafiki, baba, ndugu katika mziki anajulikana kama vile Jilo Swafi.
Ndio. Ndio, ndio sawa.
Unaelewa? Yeah, yeye pia huungangana ngangana sana sana kuokoa kipaji cha Tana River.
Tana River.
Unaelewa? Wapo pia wengine. Unaelewa, lakini
Kwa hivyo wewe binafsi kama Saji umejipangaje kuhakikisha kuwa unapenya ile mipaka ambayo wasanii wengine wa Tana River hawavuki?
Naam. Saji. Yes. Naam, kusema ile ukweli, kila kitu ukitaka mafanikio hadi ujikakamue, si ndio?
Ndio. Kweli.
Na hata pale ambapo nimeanza zamani, sio kwenye niko sahii.
Ndio. Mm.
So naweza sema bado kuna mipaka fulani niliwahi jaribu kuivuka, sababu kama sijawahi rekodi hata wimbo moja, lakini sahii nisha rekodi audio kadhaa, nishafanya video kadhaa kiasi.
Mm. Ndio.
So hiyo ni kumaanisha bado ni ile mitego bado najaribu naikwepa kwepa pole pole mpaka nipate ile platform ya juu.
Unasonga, unakuikwepa.
So ni ile tu kujikakamua na nazidi kujikakamua, link up na watu tofauti tofauti ndo niweze kukwepa.
Ndio. Mm. Uweze kupenya vizuri sana.
Naam.
Na Kuna tetesi kuwa mlikuwa mkishuti video fulani wiki mbili ama moja iliyopita.
Naam.
Hebu nidokezee hii video ilikuwa ama hii video ilikuwa inahusu nini kwa kifupi?
Wiki moja iliyopita. Hii video kwanza hiyo ni coming soon, itakuja very soon, hata sio wiki mbili wala wiki moja, ni siku mbili tu zilizopita ndo tulimaliza shooting.
Ndio. Mlimaliza shooting,
Na hata kwanza umenipata vizuri, ama vazi niliovaa ndo hata pia utaona kule kwa ile video.
eh? Kwa video, eh?
Umenipata tayari. So inazungumzia ngoma yenyewe inajulikana kama Nyarubando.
Kwa hivyo hiyo video inazungumzia nini kwa
Nyarubando ni neno la Kipokomo.
Ndio.
Hiyo ngoma yenyewe ni ya Kipokomo.
Ikimaanisha nini hilo neno?
Tayari kwanza kabla ilikuwa sijawaambia pale mwanzo mimi ni Mpokomo.
Ndio.
Yes. So hiyo ngoma Nyarubando, hiyo hilo neno Nyarubando kwanza ni chakula cha kitamaduni cha Kipokomo.
Ah.
Not tamaduni as such, lakini ni aina ya chakula fulani cha Kipokomo.
Ah.
So katika huo wimbo nilikuwa nazungumzia mwanamke wa Kipokomo na msifu hali aliyo nini wa kiasili ya Kipokomo ya.
Wa kiasili ya Kipokomo.
So namsisitiza anipikie nyarubando sababu nikikula nyarubando najifeel niko fiti. So namsifu tu ile hali yake ana sitaki pizza wala chips, nataka yeah.
Kwa hivyo hautaki mambo na mapiza na machips, unataka chakula nyumbani. Ah, vizuri sana. Kwa hivyo video inatoka lini?
Video tunaipatia wiki mbili tu kuanzia saa hii venye tunaongea. Tunaipatia wiki mbili tu.
Vizuri sana. Tunaitegea sana ifike.
Na
Na msema kweli, tukirudi kwako, miaka 3 ijayo tutarajie kukuona wapi?
Yeah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, miaka 3 ijayo nitakuwa nime make another level, yani nimekuwa katika daraja lingine. Yeah, na kitu kubwa yenye nahitaji ni support. Siwezi fika ile mahali natarajia bila support, unaelewa?
Kweli.
So miaka 3 ijayo naamini mziki wa Tana River utakuwa next level. At least utakuwa hata kukiwa kuna show kina William Tuva yenye wanaeka pengine Mombasa wapi, watakuwa hawaconsider tu kina Sumila kina nani, si kwa ubaya kuongea hiyo, lakini pia wanafika pia 004 waangalie kuna nani, kuna Saji, kuna Msema Kweli, kuna Country Mura, kuna kina Freda Bio, wako wengi wasanii, unaelewa?
Itakuwa. Lakini wanafika 004.
wengi sana.
Yeah, so at least kati ya sisi sote pale Tana River pengine ama wawili ama mmoja akiwa anachukuliwa anakuwa katika events kubwa kubwa na hizo.
Ana represent region.
Yeah, unaelewa, hiyo itakuwa fiti sana. Na naamini pia inafikia hapo.
Vizuri sana. Na ukiangalia Kenya nzima ama hususan Coast, kuna wasanii wakubwa sana.
Yeah, kabisa.
Ni msanii yupi ambaye umetamani sana siku moja upate nafasi ufanye collab naye?
Kwangu mimi msanii wapo kadhaa. Hapa Coast, cha kwanza nimependa kazi za Masauti.
Masauti.
Yeah, Masauti kulingana venye anatoa sauti yake, na mimi ni msee wa rap, naona akipiga chorus ama verse fulani alafu mimi nifiniki, yani inakuwa automatic.
Umeona jamaa la chorus tayari hapo ndani.
Yeah, unaelewa na mtindo wake. Mtu mwingine pia kuna kina Susu, naelewa pia ile mitindo yake pia inaweza ingiliana na mimi pia. Yeah.
Vizuri sana. Saji, msanii yupi ambaye ungetamani ufanye collab naye siku za usoni?
Naam. Hapa pwani.
Hapa Pwani.
Okay, mi naweza sema pwani wako wasanii wazuri wengi, wakubwa wakubwa.
Ndio.
Kwa upande wangu pengine sitaweza mention kama ni msanii gani nifanye naye, lakini msanii yoyote mzuri ambaye tunaweza fanya kitu kikapata soko zuri na kikaweza kunibeba.
Soko zuri.
Any of the artist.
Vizuri sana. Na tukimalizia, mtu akitaka kupata ngoma zenu anaweza akazipata wapi?
Naam. Mimi ngoma zangu ni katika platform zote tu za mtandao.
Ndio.
Ukiingia YouTube utapata Mdundo ziko, Tubidi.
Sio. Na msema ukweli.
Hivyo hivyo ukiingia pale YouTube search Msema Kweli, hii Msema Kweli ni ya Q, hiyo kweli QCK. Yeah, ukiandika Q Msema Kweli ya Q utanipata pale. Yeah, ngoma ziko hapo pia, kwingine Mdundo pia ziko. Yeah, na tunazidi kuangalia hizi channel zingine kama vile Boomplay, naelewa hizo vitu zingine pia.
Ni sawa sawa.
Yeah.
Kwa sekundi 10 unamwambiaje fan wako?
Yo, big up sana fan wangu, mimi nazidi kukupenda na nashukuru kwa kuwa wewe pekee ndio mwenye umenifikisha mahali hapa ambao jina limekuwa najulikana kama vile Msema Kweli. Mimi nazidi kuwashukuru nyote na naomba support sana.
Mzidi kunisupport na naamini kwa support yenu kubwa nitafikia na Tana River itazidi kusonga mbele. Big up.
Ah, Saji.
Naam, mi kwa mafans wangu, kwa wale ambao wananiona saa hii, wananisikiliza saa hii, kwanza nasema nawashukuru nyote kwa wale ambao mmenisupport mpaka kwa saa hii niko hapa, na wale pia ambao walikuwa hamjanijua ndo mwaniona saa hii, basi naomba sasa mwanze kunifuatilizia, naomba support yenu mnisongeshe mbele, bila nyinyi sitaweza.
Au sio?
Yeah.
Asanteni sana kwa kuwa ndani ya BMTV Kenya, number one online TV in the town. Mtu wangu, hiyo ni BMTV Kenya, kila wakati usikose kufuatilia. Saa hii 004 is represented. The next level 006. Tegea.